Ukiangalia kihisabu ya kasida, kama tutawaita hawa watu wote kila mmoja pale aje apige kasida yake kwa wasanii wote wa Zanzibar, inakuwa ngumu. Na kuna wengine wanaleta malalamiko, lakini sisi sio kila mtu tukawa tunamchukua. Kuna kamati inakagua, huyo anafaa tunakuchukua, huyo hafai tumwacheni kwanza, tumpeni advice.
Habari za wakati huu na habari za hapo ulipo mtazamaji wa ZTC Online TV. Ikiwa leo ni siku nyingine tena tunakutana mimi na wewe katika mazungumzo ya hapa na pale akihusisha zaidi kuhusiana na tamasha lile la Swautul Wardi Kaswida Zanzibar. Kama tunafahamu, huu tunaoelekea ni msimu wa pili wa tamasha hilo, na hapa nipo na mmoja miongoni mwa waasisi wa tamasha hilo. Kuna mengi ambayo nitazungumza naye, kwa hiyo nikusihi uwe nami kuanzia mwanzo hadi mwisho ili kufaidika juu ya hayo. Ambaye nakukaribisha ni mimi Muzna Taji. Lakini kabla hujapita nikukumbushe kusubscribe, kulike, kucomment na kushare katika YouTube channel yetu kupata mengi ambayo tunakufikishia. Na mtazamaji, kama ambavyo nimekujuza hapo awali ya kwamba nipo na mmoja kati ya waasisi wa tamasha hili la Swautul Wardi Kaswida, na hapa nipo naye moja kwa moja, tutaenda kuzungumza naye kujua ni kipi ambacho atatufikishia kwa siku hii ya leo. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, ndugu mtangazaji, vipi hali?
Alhamdulillah, namshukuru Allah. Mtazamaji, huyu ni Al-Ustadh Mudiru, na tutazungumza naye kama nilivyokuambia kuhusiana na tamasha hili. Ustadh Mudiru, tunafahamu kwamba tamasha la Swautul Wardi kwa mwezi wa Mfungo Mosi ama sikukuu ya Mfungo Mosi lilikuwa ni tamasha la mwanzo kufanyika upande huu wa Zanzibar. Unaweza kutuambia mwamko kwa watu wa visiwani ulikuwaje katika tamasha lile?
Mwamko wa Swautul Wardi kwa season ya kwanza tunashukuru ilikuwa ni nzuri na ndio imetupa nguvu ya kuweza kuja kufanya tamasha jingine la pili kwa season 2 hii, na tutakuwa tunakwenda season kwa season.
Ustadh Mudiru, tunafahamu kwamba tunaelekea katika msimu wa pili wa tamasha hili la Swautul Wardi. Kivipi maandalizi yapo katika msimu huu wa pili ambao tunaelekea?
Maandalizi kwa msimu huu yatakuwa ni ya bidii zaidi kuliko hata yale ya kwanza. Ya kwanza tulijitoa kwa nguvu kubwa, lakini mara hii nguvu zaidi ya ile ambayo tumeanza nayo imeongezeka maradufu. Na mpaka sasa ninavyokuambia kuna kasida tayari zimeshaandaliwa, na hizi kasida zitakuwa ziko combine na ni mpya, sio zile kasida ambazo tumezoea kuzisikia katika masikio yetu na kuziona katika mitandao ma TV. Mara hii tutakuwa tuna kasida mpya ambazo ndio ziko kwenye maandalizi sasa hivi, watu wako studio na wasanii ambao umewaona katika season 1 wote wale, basi tumefanya mara hii connection ya kufanya collabo kwa wale, itakuwa ni kitu kipya. Na pia kuna kasida ambayo ita contain wasanii wote kwa pamoja, tunaweza tukaita all star.
Katika tamasha ambalo limepita kuna wasanii takriban naweza nikasema ni wengi ambao tuliwaona ni miongoni mwa wasanii ambao watashiriki katika lile tamasha la Swautul Wardi kwa sikukuu hii ya Mfungo Mosi. Lakini baada tu ya tamasha lile kufanyika, kuna baadhi ya wasanii ambao hatukuwashuhudia katika tamasha lile kama Brother Nasir, kuna Abubakar kutoka kikundi kile cha Fitiatul Iman kutoka kule Kenya. Labda unaweza kutuambia ni kipi ambacho kimesababisha mpaka wasanii hao kutohudhuria katika tamasha, hali ya kuwa ilikuwa tayari mumeshawaweka katika listi?
Kikwazo kikubwa kwa tamasha lililopita kutokuja wenzetu kutoka Kenya ilikuwa ni corona, sababu ilifikia hatua kwa wanapambania kupata certify ile ya PCR COVID test ile ya kujia huku, na hiyo ikatokezea kikwazo katika boda kuhusiana na corona, ile COVID test result zao. Kwa hiyo sasa ikapelekea kutokuweza kufika, lakini ilikuwa tayari na tumejoin nao, na kama utaangalia kwa brother Nasir pia naye aliweza kuposti, maana kwamba alikuwa tayari responding, ameaccept. Kwa hiyo kulitokezea tu mistake ambazo hazikuweza kuepukika. Tunajua sasa hivi dunia imegubikwa na janga la COVID-19. Tatizo kubwa ndilo ambalo limetufelisha. Lakini brother Nasir angeweza kuwepo, Abubakar Ramli angeweza kuwepo, na historia ya kuwa naye karibu brother Nasir nishafanya naye kazi na tunawasiliana, na Abubakar Ramli pia ni hivyo hivyo tayari hata katika shughuli ya Ukhtidida kupitia AHIMT kama unakumbuka tulikuwa tuko naye. Kwa hiyo hatukuwa naye katika tamasha lililopita brother Nasir na Ramli kutokana na reason hizo za COVID-19.
Mfumo ambao mumeweka kwa upande huu ama kwa tamasha hili, kwa upande wa usajili wa wasanii, labda tunawakuta wale wale ambao wameshiriki mwanzo, ama kuna wengine ambao, kuna wimbi jingine ambalo mutasajili kushiriki katika tamasha hili?
Katika listi ambayo tuko nayo mwaka jana ile yote tutakuwa tuko nayo, na pia mara hii tumekuwa na invite. Hatukuwa nao kama wasanii ambao tukajoin nao. Waliopata bahati kwa mara ya kwanza kuwa na Swautul Wardi kukuwepo na tuko nao, wale tayari wamepata bahati na ndo tuko nao siku zote. Hawa wasanii ambao hawakupata bahati ya kujoin katika kipindi kile, wote tumetumia system ya kuinvite, ya kualika na kuwaita ikiwa pale kutanafasika, na pia tumewekea priority place kwamba kuna wakati wa utambuzi wao na pia kuna wakati wa performance yao wao kama wao mbali na Swautul Wardi.
Ustadh Mudiru, kuna takriban naweza nikasema kuna malalamiko tofauti tofauti tunayoshuhudia katika vyombo vya habari, mitandao ya kijamii mbalimbali kutoka kwa wasanii ambao inasemekana kwamba msimu uliopita wa Swautul Wardi hamkuwapa nafasi ya ushiriki. Labda suala hili unalizungumziaje wewe ukiwa ni miongoni mwa waandaaji wa tamasha hili?
Ukiangalia kihisabu ya kasida, kama tutawaita hawa watu wote kila mmoja pale aje apige kasida yake kwa wasanii wote wa Zanzibar, inakuwa ngumu. Kwa hivyo tunachokifanya kila wakati huwa tunachukua gepu la wasanii tunaongeza. Sio kama wote tena tuwa contain kwa pamoja, ndugu mtangazaji, kwa kusema tuwe nao tufanye nao kitu ngumu. Tutakuwa tunaenda nao kwa gap na gap. Na naahidi hawa ambao wanaolalamika basi itafikia wakati hawatalalamika tena. Sababu malalamiko lazima yaje, ni binadamu, na lile tulilichukua na katika vikao vilivyofuata katika hii season 2 na hili tulilizungumza, kuna wasanii ambao tunawahitaji pale wawepo, lakini kutokana na sababu tukawafuata wengine wakatoa reason zao, sisi bwana tumejoin na tamasha jingine, hatukuweza kuwa request sana, madamu wameshatupa reason zao. Lakini wale ambao tumepata bahati ya kuwa nao ndo tumefanya nao kazi. Na kuna wengine wanaleta malalamiko, lakini sisi sio kila mtu tukawa tunamchukua tu. Wewe utajiona unaimba kasida, lakini sasa jamii inaelewa kasida zako kwamba zina maadili, inaelewa kasida zako kwamba zinatufunza, inaelewa kasida zako kwamba zina uwezo wa kwenda kusoma Swautul Wardi. Lazima iwe kuna limit, iwe na kiwango ya kuweza kupitishwa mpaka ukasoma Swautul Wardi. So kila mtu tu akaja tukajoin naye tukafanya naye kwenye tamasha akajoin kufanya kasida pale. Tuna watu tunawapitisha, kuna kamati inakagua, huyo anafaa tunakuchukua, huyo hafai tumwacheni kwanza, tumpeni advice, ushauri, huyu tumfanye hivi, fanya hivi, ukifanya kazi zako fanya hichi, ili kutengeneza kitu kizuri. Hatuchukui tu kila mtu.
Naam, Ustadh Mudiru, umetuambia kwamba mara hii kaswida zipo kitofauti kabisa, lakini kuna ushauri ambao umekuwa ukitolewa na baadhi ya mashabiki kupitia katika mitandao ya kijamii hasa YouTube juu ya performance ya kaswida, na walitaka mara hii labda zibadilike ziende katika mfumo wa ujumbe, sio kama vile mwanzo tulivyoshuhudia kwamba zinafanywa performance kaswida za harusi mbalimbali. Kwa hiyo swala hili kiupande wako we kama ni muandaaji, labda unalizungumziaje?
Miongoni mwa hao ambao wametoa comment hizo, na pia kuna wengine nao wanatoa comment kwamba wanazitaka hizo za harusi. Kwa hiyo ukifanya kitu lazima umix, kuangalia huku na huku. Anayekuja pale, kuna wengine wanapenda kasida za harusi, kuna wengine hawapendi za harusi, kuna wengine hawapendi za ujumbe, wanapenda za harusi. Kwa hiyo tunachoangalia nini ambacho jamii kinapenda, alafu tunaangalia na yule msanii ambaye uko pale, nature yake ya kasida ambayo pengine imemtoa akajulikana ni ipi. Ndio hicho pia tunakitizama sana.
Na tunaelekea katika msimu wa pili wa Swautul Wardi, labda mipangilio ipoje juu ya kuhakikisha tahadhari zote zinahusika za kujikinga na ugonjwa huo katika tamasha?
Kwa swala hili kwanza naishukuru serikali ya Tanzania na pia naishukuru sana serikali yangu ya Zanzibar kwa kupitia Wizara ya Afya kuhusiana kuhamasishwa juu ya swala la COVID-19 kwamba tujikinge, na sisi taratibu hizo hatuzikwepi kwa sababu ni kauli ambazo zinatoka moja kwa moja kwa kiongozi wetu mkuu Mheshimiwa Rais Dr. Hussein. Kwa hiyo tumejipanga na tunafanya utaratibu mzuri kama ambavyo tumeufanya katika season iliyopita ya kwanza, na ndo ukaona tukatafuta holi ambalo linaakisi hata kiafya basi linakwenda vizuri. Hatukutafuta tu holi ambalo hata pengine ile social interaction ikawa iko vibaya. Kwa hiyo tunaangalia holi ambalo space iko vizuri Na pia vile vile tutakuwa tuna vitakasa mikono pale milangoni ambavyo pia vitatusaidia kuweza kuwaweka watu wakiwa katika safe side.
Shukran sana Ustadh Mudiru kwa muda wako ambao umejikubalisha kuwa nasi mpaka hapa ambapo tumefikia. Mtazamaji, nikwambie hadi kufikia hapa sina la ziada, lakini nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment na pamoja na kushare kupata mengi ambayo tunakufikishia ni kuhusiana na Swautul Wardi Kaswida Zanzibar Season 2, na hii unaambiwa si ya kukosa. Ulikuwa nami Muzna Taji, nikutakie usikilizaji ama utazamaji wa vipindi vingine ambavyo vinaendelea kupitia hapa ZTC Online TV. Bye bye.
Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe ZTC Online TV.